Tunasikia kwamba Wasimba wanamhitaji kocha na wamesema wiki hii hicho watamtangaza kocha. Nabi amekuwa akitajwa, lakini kocha ambaye aliwapa ubingwa RS Berkane pia anatajwa kwenye listi ya hao makocha. Ambazo unazo wewe, ni kweli kuna saini ya watu hao wawili, mmoja wapo kudondoka?
Mimi bana, kwa kweli sijasikia. Nilisikia tu Sven ndio kwamba Simba ambao wanamwania. Kwa hiyo sijasikia kama kuna kocha mwingine, ingawa nimeambiwa kuna makocha wengi na mmoja anatoka Algeria. Sasa sijajua kati ya hao nani atapata hiyo nafasi, lakini tuache wachague wenyewe, kwa sababu baadaye msije mkasema SALEHE Jembe ndio alitushauri tumchukue huyu kocha kwa sababu alisema kwenye kipindi, lakini tuache wao wachague kocha wanaomtaka, na ninaamini watapata kocha sahihi wanaomtaka. Baada ya pale tuangalie nini ambacho kitakachofuatia, lakini cha kwanza Simba wanatakiwa watulie kwanza. Simba kinachowavuruga sasa hivi wameshindwa kutulia. Ninajua kuna ule msemo unatembea mtaani kwamba tano nyingi. Mimi nakubaliana na mtu yeyote wa Simba wa Yanga anayesema hivyo, tano ni nyingi. Kwa tano ni nyingi, ukifungwa tano kwenye dabi lazima zikuvuruge. Na mara nyingi huwa zinachukua utulivu wako wote kama na wewe mwenyewe hautatulia. Kwa hiyo wakitulia watapata kocha sahihi, wakitulia watarudi kwa njia sahihi, wakitulia wataungana pamoja tena wakati mwingine. Mfano kama sasa hivi Simba wamevurugika hata kwenye mechi na Namungo, uliona idadi ya mashabiki wachache wenye roho ngumu ndio waliokwenda, na hawa hao wenye roho ngumu ndio waliopiga madongo baada ya mechi. Kwa hiyo watulie ili waungane. Hiki kilichofanyika ni makosa, na mimi ukweli niwe kumwambia mtu kuhusiana na nature team. Yanga wana tabia, timu ikiharibu moja kwa moja wanakimbilia kwa wachezaji. Yanga wanataka kupiga wachezaji pale uwanjani wakiona wameharibu kwenye timu yao. Simba timu ikiharibu wenyewe wanakimbiliaga viongozi, hata mchezaji afanye vibaya vipi, Simba wao ni hivi. Hii imekuwa miaka yote, fuatilia kwenye history na records ya hizi timu, lakini they need to change sometimes. Wanapaswa waambie wachezaji wao uwanjani pale. Mimi nilisema mwanzo wa msimu kwamba Simba inacheza slow, Simba wachezaji wakabi kwa juhudi, Simba timu yao haitembei, mpira wa kisasa ni wa kukimbia, kwa maana waonyeshe ile energy ya kufanya kitu, lakini wakasema hatufungwi. Wameshafungwa, walichokuwa nakitaka kimeshapatikana. Sasa nafasi ya kurekebisha kile ambacho tulikuwa tunakizungumza, na ninaamini na wao sasa wamekiona kwa mfano, kwa sababu walitaka mfano, si ndio? Imeshatokea. Wasimpe mtu mwingine huu mzigo. Mzigo wa Simba kufungwa huwezi ukawa Mangungu au ukawa Salim Try Again peke yake. Wawaambie pia na wachezaji wao kwamba vile wanavyocheza ule mpira umepitwa na wakati. Wana wachezaji wazuri sana, lakini lazima waonyeshe energy ya kutaka kufanya vizuri. Na ukiangalia mechi, mimi naweza nikakutolea mbili mfano, zilikuwa nzuri sana kwa Simba. Mechi na Prisons Mbeya, mechi na Singida Elite kule Singida. Mechi ilikuwa nzuri. Kwa nini? Simba alionyesha ile energy, ulikuwa unaiona ile timu inavyokwenda, wanapambana. Unaona kabisa kweli mpira ni mchezo ambao unahitaji kumuona mtu anahitaji kitu, anakimbia, lakini ukitaka ucheze mpira kama draft share haiwezekani.
Young Africans boss, tunaona wapo kwenye hamasa katika mashindano ya klabu bingwa, lakini hamasa yao kubwa na nguvu yao ni kwenye mchezo wa Al Ahly. Ni kama Boys Daddy wameisahau hivi kwa namna ambavyo wanaianza hamasa yao. Unadhani wako sawa kuanza na Al Ahly kwa sababu Boss Daddy?
Mechi ya kwanza ya Yanga hapa anacheza na nani? Basi wako sahihi. Watakiwa waanze na anayekuja, baada ya pale watafuatia na anayefuatia, lakini hawapaswi kuidharau Belouizdad kwa sababu hata ukiangalia kwenye group, kwa maana ile rank, Yanga ni ya tatu. Yanga sio bahati nzuri, timu zetu sisi zote mbili zilizo kwenye hatua ya makundi sio timu vibonde, kwa sababu hakuna timu iko kwenye chini namba 4. Yanga wako namba 3, Simba wako namba 2 kwenye group lao. Simba manake wanapewa nafasi ya kuwa wa pili kwenye group na kuchukua nafasi. Yanga wanapewa nafasi ya tatu, manake hawapewi nafasi ya kusonga mbele. Kwa hiyo ni Yanga ni nafasi yao wao kuchange hilo. Kama unakumbuka Simba aliwahi kupewa nafasi ya 4, alikuwa kama Yanga hivi, akafanikiwa kuingia wa pili. Alafu msimu uliofuata alipokuwa nafasi ya pili, nafasi ya tatu kama ilivyo Yanga leo, akafanikiwa kushika kuongoza grupu dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo hata Yanga hiyo inawezekana, lakini unapopangwa dhidi ya timu ya Algeria na timu ya Misri, obvious lazima kutakuwa kuna ile hali ya kutumia nguvu zaidi, kuwa imara zaidi. Kwa Yanga timu walionayo wanaweza wakapambana, lakini tusiwawekee guarantee. Matokeo ya mpira yanapatikana baada ya mechi kuchezwa. Mambo yakawa tofauti. Mpira uko hivi, Dar es Salaam unakukataa, Mwanza unakukubali. Mwanza ulikukubali, Mbeya unakukataa, ukienda Mtwara unakukubali. Ndio mpira unakuwa uko namna hiyo. Lakini mimi na bahati mbaya moja, na nilisema toka amekuja Skud Makudubela, lakini nilisema kabla, wachezaji wa South Africa wengi huwa hawafanyi vizuri kuja Tanzania. Sijajua tatizo ni nini, labda mazingira ya kwao na kwetu labda ni vitu ambavyo vinapishana. Sijawahi kumuona mchezaji South Africa akija hapa akafanya vizuri sana. Kwa hiyo hata Chivaviro kwa sababu anatoka South Africa, labda tumpe nafasi naye.
Aje tumuone itakuwaje. Kuna click na unclick. Mchezaji anaweza akaja akaclick mambo yakawa mazuri, anaweza akaja akanclick mambo yakawa mabaya, kama mlivyomuona Onana. Mimi namkubali, lakini sasa hivi tuko na tunaongea na wale mashabiki wale wa Simba na Yanga, mtu na mke wake. Yule dada yeye akasema bana, yeye mashabiki wa Simba wao wamempa Onana jina la Bisho. Kwa hiyo mimi nikacheka kwa sababu nilikuwa sijasikia. Kwa hiyo wanasema wamempa jina la Bisho na hawaamini anaweza akawasaidia. Lakini alikuwa ni mchezaji mzuri kule Mtoa, alikuwa ndio star wa timu, anaibeba timu, akawa ndio star wa ligi, si ndio? Hebu wewe jiulize hapa Simba, hata kutuliza kumekuwa kwa shida. Kwa hiyo kwenye mpira kuna click na unclick. Sasa inategemea mchezaji anapokuja kama hivyo Chiva vile. Inaweza ikawa labda aka unclick au akaja aka click. Umeona Skudu, sio alikuwa tegemeo kule kwenye timu yake. Lakini amekuja hapa, licha utasema ni majeraha, lakini hata akipewa nafasi bado hata ile dansi lake bado hatujaliona. Kwa hiyo kwenye mpira lolote inaweza ikatokea. Tuone kama watamchukua na tuone kocha atamtumia kwa mfumo upi ambao huenda kwa msaada kwake au sio hivyo.
Tumalize na national team. Tunaenda kucheza dhidi ya Niger, kikosi kipo kempu, lakini tumemwona Faisal Zanzibar Finest ameongezwa kwenye kikosi, ndio kilio cha mashabiki wengi au Watanzania wengi kumwona Faisal kwenye kikosi cha Tanzania in general kuelekea katika mchezo huu, nini na neno lako?
Sisi mashabiki saa zingine sisi tuna matatizo sana. Na mimi hivi si mimi ni mchambuzi.
Wewe ni mchambuzi mzalendo.
Sawa, okay, mimi naonaga mimi ni mwandishi wa habari lakini sawa. Nimeona pia watu walikuwa wakimlalamikia sana Faisal, lakini ukiangalia Faisal wakati ameitwa timu ya taifa hakuna alichokifanya kizuri. Kocha alimpa mtihani Faisal. Na ukikumbuka kipindi kile Faisal pia hakuwa yuko vizuri sana. Akampa mtihani, ukitaka kurudi kwenye timu yangu nataka 1 2 3. Inawezekana kabisa kiwango kizuri alichokionyesha Faisal ilikuwa ni sehemu ya maneno aliyoambiwa na kocha ya timu ya taifa kwamba ukifanya hivi mimi ndo nitakuita. Umeangalia kipindi ambacho Faisal hajaitwa, umeona ubora wake ulipoongezeka. Kocha kamuita. So kwanza tukubali kocha naye yuko fair. Sio kocha ambaye tukitaka sisi tu mashabiki au tukitaka sisi waandishi basi kocha naye anamuita mchezaji. Mimi naamini Faisal amerudi kwenye kiwango kizuri na anakwenda kuwa msaada kwenye kikosi chetu cha timu ya taifa kwa sababu anaenda kucheza mechi ngumu. Niger ni timu ambayo wachezaji wake wengi wanacheza nje ya nchi yao, wanacheza nje ya Afrika. Kwa maana yake tunaenda kukutana na timu ngumu na bahati nzuri kidogo ni kwamba kwa sababu wanachezea Morocco, wanachezea Marrakesh, lakini wale tena Marrakesh labda wanakosa ile advantage ya mashabiki wengi, lakini kwao pale imeshakuwa kama nyumbani kwa sababu mechi nyingi wamecheza pale, na hii sasa hivi ni World Cup. Tupambane, mimi ninaamini tuna nafasi ya kufanya vizuri. Nimeona timu maandalizi yake yako vizuri, kwako Golden Tulip wanafanya mazoezi kwenye uwanja mzuri. Ninaamini wachezaji watakuwa wamelichukulia hilo kwa ubora. Lakini juzi tena nimemwona kapteni Mbwana Ali Samatta amerudi kwenye kiwango chake, amescore, amefanya vizuri. Kwa hiyo tuna matumaini, tumeona kuna kipa mpya, sijui kama mmemwona Kawawa. Nimemwangalia video zake ukizifuatilia na nilikuwa nimemwambia kipindi kile, unakumbuka ni mmoja wa makipa bora wa Norway. Kwa hiyo ninaamini kabisa tutakuwa tuna nafasi, na nilikuwa natamani tena nikimuona mtu yule anaitwa Pellegrino, kama naye tukimpata naye pale tukaongeza kwenye safu ya ushambulizi, ninaamini tutaisaidia timu yetu na mwisho ikaja ikafanya vizuri. Kwa hiyo bado kuna nafasi naamini ya Tanzania kufanya vizuri. Lakini hapo hapo tuishukuru serikali kwa sababu imetoa ndege. Kwa safari ile bila ndege maana yake Taifa Stars ingefika hapa ikakuta Morocco wameshafika wanaisubiri. Lakini kwa ndege Stars itakwenda itawahi kurudi kwa sababu safari itakuwa ni ya saa 5, ambayo ni jambo zuri, na wachezaji hilo sasa wanataka walichukulie kwamba serikali imetuona, TFF inatushughulikia, lakini serikali imetuona, wametupa hadi na ndege. Kwa hiyo wapambane na wao kadiri ya uwezo wao ili tuweze kuonyesha kwamba serikali inapowasaidia na yenyewe isione kwamba tunaowasaidia hawafanyi kitu chochote.
Shukrani.
Asante sana.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna mbambamba.